Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adam Hussein, na bado tunatazama siasa za Mashariki ya Kati, ambapo Israel inayoungwa mkono na Marekani iliyoanzisha kile kinachoitwa mpango wa Abraham, kwa maana mataifa katika Mashariki ya Kati ama mataifa yote ya Kiarabu yakubali kuwa na uhusiano wa kawaida na Israel. Sasa mataifa hayo yanaanza kupinga mpango huo. Ni pigo jingine kwa mpango wa Abraham, na ni baada ya baadhi ya mataifa kuamua kuachana na mpango huo. Libya, moja kati ya mataifa ya Kiarabu katika bara la Afrika, yameamua kupinga kabisa mpango wa kushirikiana na Israel. Mataifa mengine kama vile Jordan, ambayo wakati huu inaandamwa vibaya na serikali ya Israel, ambapo wanataka kuteka baadhi ya maeneo katika taifa hilo, nayo pia ipo katika harakati za kuachana na ushirika na Israel. Kadhalika, mataifa mengine ambayo yanaonyesha chuki za wazi licha ya kwamba bado kuna uhusiano wa mbali ni pamoja na Saudi Arabia. Saudia inatishia kuondoa uhusiano wake na Israel ikiwa haitaachana na mpango wa kufanya mashambulizi katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini Yemen ndiyo haswa ambayo imepinga, hasa kutokana na utawala uliopo wa Wahouthi ambao unamiliki serikali ya Yemen. Abdul Hamid Al-Dbeibah, mkuu wa serikali ya Umoja wa Kitaifa huko Libya, anakanusha madai ya nchi yake ambayo imetajwa kwamba nchi hiyo inajaribu kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Israel, akisema kuwa upinzani dhidi ya kuwa na uhusiano wa kawaida na Israel ni suala lisilokuwa miongoni mwa mambo yanayopendwa na watu wa Libya. Amesema kuwa madai kwamba tunakubali jinai za kuwafukuza watu wa Palestina ni uongo na uzushi wa vyombo vya habari. Baadhi ya ripoti zimefichua mazungumzo ya siri kati ya maafisa wa Libya na Israel kuhusu kuwapa makazi wa Palestina kutoka Gaza, lakini serikali ya Libya imeyaita madai hayo ya uchochezi na uongo kabisa na kukanusha kuhusiana na mipango hiyo. Waziri Mkuu wa Libya alikuwa akiashiria baadhi ya ripoti kuhusu njama za Israel za kuwahamisha raia wa Gaza na kuwapeleka katika mataifa mengine ikiwemo Libya. Hata hivyo, Israel hivi karibuni ilidai kuwa baraza la mawaziri la Netanyahu lilikuwa katika mazungumzo na nchi tano za Indonesia, Somaliland, Uganda, Sudan Kusini na Libya ili kuwapokea wakazi wa Gaza katika nchi hizo, lakini mtandao wa Israel haukutaja matokeo ya mazungumzo hayo iwapo yalikuwa hasi ama chanya. Lakini hili lote ni katika kile ambacho Marekani kupitia rais wao Bwana Donald Trump alikitaja kwamba ni katika kuwaheshimisha raia wa Kipalestina, lakini pia ni kile ambacho kilitajwa katika vipengele vya Abraham Accord kwa maana ya kuanzisha ushirikiano na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Lakini inaonekana kwamba mpango huu umekuwa na pigo kutokana na kwamba namna Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anavyoyafanyia mataifa ya Mashariki ya Kati hayawezi kukubaliana na mpango huu. Mpango huu ulikuwa ni katika kuonesha kwamba nchi za Mashariki ya Kati lazima ziwe na ushirika na Israel, lakini nchi kama vile Misri ambayo ilionyesha ushirika katika siku za hivi karibuni kwa kutaka kusaini baadhi ya mikataba hasa ya mafuta na gesi, wakati huu inaonyesha kwamba ndani ya nchi hiyo kumekuwa na shinikizo la kuachana na mpango huo kutokana na kile ambacho Israel imetaja kwamba itateka eneo la Sinai, moja kati ya maeneo ambayo ni sehemu ya Misri. Kadhalika ni kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa Gaza. Serikali imekuwa ikikubaliana na mipango ya Marekani, lakini ndani ya serikali kuna baadhi ya viongozi wanapinga mipango hiyo ya kutaka serikali ya Misri ishirikiane na taifa hilo la Kiyahudi la Misri. Lakini pia inatajwa kwamba Iran imekuwa na shinikizo kwa mataifa ya Kiarabu kuachana na mpango wa Abraham Accord, na wakati huu ni moja kati ya mataifa ambayo hayataki kusikia juu ya Israel ni pamoja na Iraq ambayo tayari imesha saini baadhi ya mikataba na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kuna mataifa mengi katika Asia Magharibi ama Mashariki ya Kati yameshindwa kukubaliana na mpango wa Abraham, na inaonekana serikali ya Rais wa Marekani Donald Trump wakati huu inatumia nguvu kubwa kuyashawishi tena mataifa hayo kukubaliana na kile ambacho Rais wa Marekani Donald Trump amekieleza kwamba lazima wahakikishe wanaipa nguvu serikali hiyo. Yapo mataifa ambayo yamekubaliana na mambo hayo ikiwa ni pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu ambao hadi wakati huu hakuna kinachoendelea wala kinachoelezwa juu ya mpango huo wa Abraham Accord, lakini mataifa kama vile Oman, Mataifa kama vile Yemen, Lebanon, lakini pia Jordan wakati huu na Misri na Saudi Arabia pia yanaonyesha kwamba hayapo tayari kuingia katika mtego huo kutokana na namna Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anavyoendesha serikali yake huko Israel. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia.